Ikiwa leo tarehe 6 mwezi wa 3 2025, Zanzibar imeadhimisha siku ya wanawake duniani, maadhimisho ambayo yamefanyika Nyamazi, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Tumezungumza na baadhi ya wanawake pamoja na wadau wanaoshughulikia masuala ya wanawake waliojitokeza katika maadhimisho haya kwa lengo la kuunga mkono wanawake wenzao. Je, ni kwa kiasi gani wanawake hawa wamefikiwa na ni ipi mikakati ya wadau katika kuhakikisha wanawake wanapata maendeleo?
Kiupande wangu mafanikio yaliyopatikana ni mengi, kwa sababu wanawake sasa hivi tuna kipaumbele kikubwa kwenye kufanya maamuzi, kwenye uongozi, kwenye uteteaji wa wanawake wenzetu, na ndio maana leo ukaniona mimi nipo hapa kuwakilisha taasisi yangu, ambapo zamani hatukuwa na huo uwezo wanawake. Wanawake tulikuwa watu wa kukaa nyumbani, watu wa kupika na kufanya mambo mengine, lakini hatukuwa na kipaumbele.
Na tunaona sasa hivi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia hata ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya jitihada nyingi sana kuweza kumuinua mwanamke katika sekta na nyanja tofauti tofauti. Kwa mfano, kumuinua mwanamke kiuchumi, kisiasa, tunaona viongozi wengi na mfano mzuri umewekwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuwapatie elimu ya fedha wanawake waweze kufanya uwekezaji. Tanzania ina fursa nyingi sana za uwekezaji kwenye masoko ya fedha. Unaweza kuwekeza pesa zako kwenye hisa, kwenye hati fungani za serikali, kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja kama UTT. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi wanawake tuamke, tusiruhusu fedha zetu zikawa zimelala tu. Lakini pia tujikite kwenye ujasiriamali, tufanye biashara. Kama njia nzuri mojawapo, anza kuwa na wazo la biashara. Ukiwa na wazo la biashara utatengeneza mpango kazi wa biashara yako, utaweza kuutembeza kwenye taasisi tofauti tofauti na zikaweza kukusaidia wewe kupata fedha kwa ajili ya kukuwezesha kuexecute lile wazo lako la biashara.
Sisi kama chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, kwanza kama tunavyojulikana, kazi zetu hasa ni kufanya utetezi wa haki za wanawake na watoto. Kwa hivyo ili kuangalia maendeleo ya wanawake, tunaangalia wanawake wanataka maendeleo katika nyanja gani, kwa mfano za kiuchumi, lakini pia kijamii na kisiasa. Kwa hivyo tunaangalia ni kwa namna gani wanawake watakomboka kiuchumi, na ndio tukawa tuna vikundi mbalimbali ambavyo wanawake wanafundishwa masuala ya ujasiriamali, lakini pia kutokana na wao kujikomboa kiuchumi, manake itakuwa ni rahisi wao kuingia katika nafasi mbalimbali za uongozi. Na katika kipindi hiki cha 2025 ambacho tunajua ndio kipindi hasa cha uchaguzi, kwa hivyo tunahamasisha wanawake mbalimbali kuanza kuchukua zile nafasi na kugombea nafasi za uongozi, kuanzia nafasi za chini, kuanzia nafasi za usheha, udiwani, uwakilishi, ubunge pamoja na nafasi mbalimbali ambazo zitajitokeza. Tunajua kwamba nafasi ya uongozi hasa akiwa nayo mwanamke sehemu mbalimbali, kwa mfano kwenye sehemu za michezo, sehemu za jamii, kwenye majimbo ile, kunakuwa na ile sense tunasema ama test ya wanawake ambao wao wanaweza kutoa maoni kuhusiana na kitu fulani, wanaweza kuchangia kwa mujibu wa wanawake wanavyotakiwa kuwa. Kwa hivyo sisi kubwa tunasema tutawapa elimu na tunawapa na tumeshawapa elimu. Kwa mfano tayari tumeanza kutoa elimu kwa wanawake kuhusiana na masuala ya uongozi, vipi wawe viongozi, kitu gani kitawafanya wawe viongozi bora.
Licha ya sensa ya 2022 kuonesha Zanzibar ina asilimia 52 ya wanawake ukilinganisha na asilimia 48 ya wanaume, lakini bado wanawake wako nyuma katika mipango ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wazee na Watoto, Abeda Rashid Mohamed anaelezea mikakati ya serikali katika kuhakikisha wanawake wanakuwa na fursa za kimaendeleo.
Mheshimiwa, majukwaa yetu yalianzishwa ambayo tumeanzisha ni 267 Unguja na Pemba, ambapo kwa ujumla vikundi 3571 na tumewafikia wanawake 39,398 katika majukwaa haya. Lakini ni vyema pia tukatambua kwamba tuna mkakati wa ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mkakati huu ulikuwa 2017-22, tumeufanyia tathmini assessment, lakini pia baada ya kufanyia assessment tukaona kwamba katika jamii kuna mambo ya emerging issues ambazo zikiwepo masuala ya mtandao, masuala ya usafirishaji haramu, lakini bado vitendo vya ukatili na udhalilishaji Zanzibar vinaendelea. Lazima kila mmoja achukue nafasi yake.
Kwa historia, Mheshimiwa, bado wanawake wako nyuma katika masuala ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na mambo mengine yanayofuatana na hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko hapa siku ya wanawake duniani. Kilele cha siku hii ni tarehe 8 Machi, lakini kwa umuhimu wa siku hii wizara yetu imeona leo tarehe 6 tuendelee kuadhimisha, kwa sababu maadhimisho ya kitaifa yatafanyika huko Arusha, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia atakuwa mgeni rasmi.
Katika kilele hicho cha maadhimisho ya siku ya wanawake, mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na hapa anasema maadhimisho hayo ni fursa ya kutathmini hatua zilizopigwa katika harakati za kujiletea maendeleo, huku akiwataka wanawake kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwa lengo la kuwasaidia wao na taifa kwa ujumla.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa wanawake wanapata fursa sawa za kiuchumi kupitia sera na mipango mbalimbali ya uwezeshaji. Kwa mfano, kupitia Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, kati ya jumla ya wanufaika 34,746, wanawake 17,811 wamenufaika wakichangia asilimia 51.2 ya wanufaika wote. Aidha, hadi kufikia mwezi wa Disemba 2024, serikali kupitia Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi imewezesha utoaji wa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 34.9, ambapo shilingi bilioni 21 sawa na asilimia 60 zimeelekezwa kwa wanawake. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa lengo la kuhakikisha dhamira hii inafanikiwa ipasavyo, naziagiza ofisi za Makamu wa Pili wa Rais na Wizara inayoratibu masuala ya majukwaa kushirikiana na Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Wizara ya Biashara na Viwanda pamoja na wadau wengine wote kuandaa utaratibu wa kuhuisha majukwaa haya ili yalete matokeo yanayotarajiwa. Aidha, mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa majukwaa unapaswa upewe kipaumbele ili kusaidia kutatua changamoto zinazoweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na kuandaa kanuni za uendeshaji wa majukwaa haya. Kutoa wito kwa wanawake kujitokeza kwa wingi katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi muda utakapowadia, ikiwa ni hatua moja wapo ya kupata fursa za kuongeza idadi ya wanawake katika vyombo vya kutoa maamuzi na kuandaa sera mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu kwa faida ya wanawake wenyewe na taifa kwa ujumla. Baada ya kuyasema haya, sasa napenda kutangaza kwamba mwongozo wa uanzishwaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi hapa Zanzibar wa mwaka 2025 pamoja na mpango wa kitaifa wa kupinga udhalilishaji kwa wanawake na watoto nimevizindua rasmi. Asante.
Kauli mbiu katika maadhimisho hayo ni ushiriki wa mwanamke na msichana ni kichocheo cha maendeleo. Safia Hussein, ASAM Online TV.